Bado masaa 2.5 tu kutimia saa 12. Naenda kulala wapi mie leo? Na kutoa vitu siwezi kusema labda nitapeleka wapi, nitapeleka wapi kwa mjomba Chendu? Au kwa mjomba Chendu kule utashangaa kule. Unaambiwa haya jifunze kushona sanda. Usiku unashona sanda unaambiwa akafate wafu. Mara unaweza kuambiwa sijui kuna misukule kwa wapi, yule mjomba hata simwamini amini wewe. Hata siendi. Watu hapa ni subirie subirie tu hapa kiza kiza kiingia. Tunaenda kujifukia mle ndani au nikatembee tembee. Ngoja nikatembee.
Chumvi, usihofu kuhusu kodi. Wewe nenda tu. Kama kuna tatizo lolote utanijulisha. Alafu kitu kingine, leta nikuandikie namba.
Kabla sijakupa simu, unajua unanishangaza sana. Yaani mimi nimekaa hapa peke yangu najizungumzia peke yangu masuala ya kodi mara ushajua, alafu wakati tumetoka pale pia ulikuja nigia namba zako za simu wala hukujua nakaa mtaa gani, eh? Mara tu umenitokea tena hapa unaomba namba zangu za simu na unasema hakuna tatizo lolote. Hivyo wewe dada gani kwanza? Unanichanganya au siulize maswali. Inawezekana kanisaidia hela ya kodi, nifanya mimi mjuaje hapa? Kakosa hela ya kodi. Usiku unakwenda. Namba za simu umesema? Andika namba zako.
Wewe usijali, wewe nenda tu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hiyo nikifika pale hata kama kutakuwa na tatizo nikupigie kwa namba hizi tu eh? Sawa. Sawa Maya rafiki yangu.